Kama kuna kitu ambacho kimeendelea kuwasumbua Simba na kuwaletea shida ni hiko, lazima wafanye replace ya mfumo wao wa usajili. Simba kinachowaangusha ni kwamba usajili wao hausajiliwi na mtu mmoja, maana yake watu mbalimbali wana nafasi ya kusajili. Sasa anayesajili, anayekulipa ndio unaweza kumtumikia kwa wakati wote na kupata yale anayokuambia. Lakini leo hii ikitokea kwa mfano kesho Jeruti akaamua kuondoka, kwa sababu wamekuja wengi pale, palikuwa bwana Bujabei, alikuja Sunderland na wengine wengi. Na leo je, akiamua kuondoka baada ya mkataba kutofanya vizuri, wote huyu mtu wape ni kwa yule mchezaji na vitu vingine vingi.
Karibu sana na kama ambavyo tunafahamu tuko na nafasi ya kuweza kupiga story na hapa namtafuta Dominick Salamba tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi Simba wakimtangaza. Halo Dominick Salamba.
Ndio.
Habari ya muda huu kaka?
Salama za kwako?
Mungu ni mwema.
Ndio.
Bwana, nimekutafuta angalau tupate maoni yako kidogo mara baada ya Simba kumtangaza Inno Luemba, mchezaji ambaye alikuwa anatoka pale Kongo lakini alikuwa anacheza pale kwenye ligi ya Kameruni. Simba amemtangaza, anafahamika kama Inno Jospin Loemba. Kwa upande wako umeipokeaje taarifa?
Nimesikia na nimepokea taarifa nzuri kwa sababu Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao.
Ndio.
Kikosi chao ukiangalia idadi ya nyota ambao wameweza kuwaacha, nyota wengi wa kigeni, tafsiri yake ni kwamba wameamua kuanza upya. Kwa hiyo ni taarifa njema ambayo mtu yoyote ambaye anapenda soka angeweza kufurahia, lakini changamoto inaonekana ni wakati gani ambapo unaamua kuanza upya. Hiyo ni swala la kitaalamu ambalo tunaweza kuweza kujiuliza. Ndio maana ukiangalia katika madirisha ya usajili naambiwa kuna dirisha kubwa na dirisha dogo. Dirisha kubwa ni kipindi ambacho timu inaweza ikafanya replace, yani ikaanza upya, kwa sababu panakuwa pana muda wa kutosha, almost kuanzia wiki 6 mpaka wiki 8. Ingawaje katika msimu uliopita tukapata hizo wiki, kwa maana kwamba katika wiki 6 mpaka 8 unaweza kupata nafasi ya kuweza kuorganize, ukaandaa training, ukapata michezo ya kirafiki na baadaye ukapata timu yenye ushindani. Lakini dirisha dogo sasa itakuwa ni kipindi ambacho cha katikati ya msimu ili kuweza kurekebisha kwenye baadhi ya maeneo. Ndio maana sajili zinakuwa sio zaidi ya sajili 5 kutoka chini, na katika maeneo ambayo sio unakwenda kujaribu, unakwenda kuyatumia. Sasa wao wameamua kufanya mabadiliko katika kipindi ambacho cha dirisha dogo, kitu ambacho kinakwenda kinyume au na utaratibu wa kawaida wa usajili, lakini ngoja tuone, pengine inaweza ikawalipa.
Lakini wakati huo wakimtambulisha Inno Jospin Loemba, kwa upande wako umeipokeaje hii taarifa ya kwa maana ya mdhabuni kwenye upande wa jezi za Simba Jayrutty, ambaye ndiye ambaye inaonekana ametoa pesa kwa ajili ya kumsajili huyo mchezaji kama ahadi yake ambavyo alikuweza kuitoa? Kwa upande wako pia umeipokeaje kutokana na kutimiza ahadi kwa Jayrutty?
Nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kukamilisha matakwa au masharti ya kibiashara, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa amekizungumza na Jean Charles kwa kipo sehemu ya mkataba wake wa kuweza kupewa udhamini. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ukiona muda kuweza kutimiza yale ambayo anaonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kufanya makubwa kwenye klabu na bado anathamini uwepo wa mkataba, kwa sababu ukianza kutekeleza mkataba maana yake unatamani kuweza kuendelea katika mkataba na kutengeneza imani kwa waliokupa kazi, lakini pia kwa mashabiki pia. Kwa hiyo jambo jema kuweza kuona mdhabuni akitimiza ahadi ambazo alikuwa ameziahidi.
Lakini Dominick Salamba huyu ni Mtanzania mwenzetu, bila shaka tuna kila sababu ya kumpongeza kufanya haya ambayo anafanya sasa kwa mwekezaji kwenye upande wa jezi, lakini pia akiwa ametoa ahadi ambazo anazitimiza bila shaka.
Uwezo ukasema unampongeza kwa sababu kitu kilichopo ni kitu cha kimkataba, sio jambo la bure.
Ndio.
Pongeza, lakini sehemu ya kazi yake tayari amechukua tenda ya kuuza jezi, biashara ambayo na yeye pia anapata faida. Miongoni mwa makubaliano ni kuweza kutoa baadhi ya pesa ambayo itakwenda kusajili katika kile ambacho atakipata. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuwa committed kwenye mkataba, ikiwa ni sehemu ya majukumu yake ya msingi. Ni kama leo hii wewe hapo ofisini kwako umpongeze mwajiri wako kwa kulipa mshahara wako wa mwezi, wakati hiyo ni stake yako ya msingi ambayo kuweza kuipata kama uliingia kwenye mkataba wako.
Lakini ni namna gani ambavyo unaweza kuona baadaye kuna madhara makubwa, kwa sababu mchezaji mmoja ndo anaonekana akasajiliwa na mwekezaji katika wachezaji ambao ni zaidi ya 25, mmoja tu ataonekana huyu kasajiliwa na mwekezaji, pengine kuna madhara yote au kuna faida yote kwa mchezaji?
Kama kuna kitu ambacho kimeendelea kuwasumbua Simba na kuwaletea shida ni hiko, lazima wafanye replace ya mfumo wao wa usajili. Simba kinachowaangusha ni kwamba usajili wao hausajiliwi na mtu mmoja, maana yake watu mbalimbali wana nafasi ya kusajili. Sasa anayesajili, anayekulipa ndio unaweza kumtumikia kwa wakati wote na kupata yale anayokuambia. Hata wenzao Yanga nisingependa kuwazungumzia, lakini ni vyema kuweza kutoa mfano.
Ndio.
Huko nyuma walikuwa wana kamati za usajili, kamati ambazo walikuwa wanasikia wakina Bidi Club, sio wakina nani, wakina Mosha, kundi wakina Mustafa Magari, wanajikusanya pamoja, alafu kila mmoja anakwenda kusajili kwa uwezo wake. Kuna mtu anataka milioni 300 nitatoa, 200 nitatoa, na nitabeba mshahara wa miaka 2, kitu kama hicho. Sasa changamoto ni kwamba watu wao wakitokea kutokuelewana, kila mmoja anaweza akamwambia mtu wake afanye ndivyo sivyo, ili kuweza kuumiza upande mwingine. Lakini pia unakosa ile common understanding na kuheshimu majukumu ya msingi, kwa sababu kwa hiyo kama sasa ukiangalia kwenye klabu ya Yanga, maana yake rais wa klabu ndio ana jukumu lolote la kuweza kuhakikisha kwamba anasajili baada ya kuwa amepata taarifa kutoka kwa scouting na watu wake wa msingi, na mdhamini amekuwa akisupport. Kwa hiyo kama inatokea shida yoyote, timu nzima inarespondi kwa mtu mmoja. Yeye ndo ana jukumu la kuweza kama kwa mgogoro kuweza kusolve, kuweza kutoa kauli na akasikilizwa, kwa sababu ni muhimili mmoja ndio unatoa maelekezo. Lakini ingekuwa kwa mfano, natolea mfano, injinia amesajili watu watatu, Alex Ngai amesajili watu wawili, anatokea pengine na Munili kasajili mtu mmoja, Mheshimiwa Mavunde naye ni mdhamini kasajili mtu fulani, Mwigulu na yake sasa pale standard hata kwenye kuwajibika.
Ndio.
Kwa hiyo ni wabadilishe
Ndio.
usajili. Saizi timu zina fedha, kuna wadhamini wako wengi wanaingia wa bodi anaweza akawa na nguvu kuliko wakati mwingine mwenyekiti wa klabu ambaye anahisa asilimia 51, au akatokea mjumbe mwingine anawajibika kwenye yule ambaye amemfanya labda timu ambayo haiwezi kupata matokeo kama mchezaji au mchezaji ingekuwa anataka kutoa pesa kusajili, hiyo pesa angeipeleka kwenye klabu, alafu klabu ikasajili, kwa hiyo akagharamikia indirect ndani kwenye klabu. Ndio.
Ulikuwa unamalizia kwamba inatakiwa wapeleke pesa kwenye klabu na kuwa na taratibu mzuri.
Yeye itakiwa kama wachezaji na mimi jinsi ya usajili ya usajili katika msimu huu itakwenda kuchangia milioni 500 au bilioni 1 ambazo zitakwenda kusaidia katika kusajili.
Ndio. Ndio.
Maana yake inakuwa ni kwenye kapu moja la klabu ndio linahusika. Lakini leo hii ikitokea kwa mfano kesho Jeruti akaamua kuondoka, kwa sababu wamekuja wengi pale, palikuwa bwana Bujabei, alikuja Sunderland na wengine wengi. Na leo je, akiamua kuondoka baada ya mkataba kutofanya vizuri, wote huyu mtu wape ni kwa yule mchezaji na vitu vingine vingi, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara, sio mwanachama, yuko kwa ajili ya maslahi.
Ndio.
Siku maslahi yakiisha, ataangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kurekebisha baadhi ya mambo ili kutengeneza timu ambayo itakuwa ina muhimili na kuweza kutengeneza mazingira ya kinidhamu na uwajibikaji katika klabu yao,
Huoni pengine kisaikolojia pia inaweza kumsumbua mchezaji na pengine kukuta kutengwa na baadhi ya wachezaji?
kuweza kulipa hela za wachezaji. Kuna baadhi ya nyota unakuta wakati mwingine nyuma walikuwa wanagoma kwenda kucheza kwa sababu hawajalipwa, lakini wengine wanalipwa, sababu kuna wengine wanalipwa na klabu, ndio nilikuwa nakwambia hapa.
Ndio.
Kuna wengine wanalipwa na Yanga na Simba, kuna wengine wanalipwa na mtu. Yule mtu kama apokei simu, changamoto zinaanza, watu wanagoma kwenda kucheza mechi kwa sababu hawajalipwa. Kwa hiyo nafikiri si kitu ambacho cha kukientertain.
Dominic, mimi nikushukuru sana kwa mchango wako.
Ndio.
Ya, bila shaka nimekuelewa vizuri kwamba kuna negative ambayo inaweza katokea kutokana na mazingira ya namna ambavyo mazingira yanavyowatengeneza ndani ya klabu ya Simba. Nini ushauri wako hasa kwa ujumla?
Mimi ushauri wangu ni kwamba nafikiri ni kwamba klabu ya Simba wakaamua kutengeneza mfumo. Matatizo mengi ambayo nayaona yapo kimfumo, lakini sio kiuwajibikaji wa wachezaji. Kwa hiyo waangalie namna ya kuboresha mfumo wao, vinginevyo kila siku watakuwa wanasajili wachezaji na uongozi. Lazima wakubali kukaa chini.
Naam, ni Dominiki Salamba nilikuwa napiga naye story hapa kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu klabu ya Simba, na bila shaka unafahamu kinachoendelea mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba ni masuala mazima ya kuboresha eneo la wachezaji, usajili na vitu vingine kama hivyo. Amepatikana Inno Jospin Loemba kutoka pale nchini Congo Brazzaville, ambaye anacheza kabla ya kujiunga na Simba alikuwa anacheza pale Cameroon, ligi ya Cameroon, na mwisho siku Simba wakaona kuna huduma ambayo anatakiwa kwenda kuwahudumia mchezaji huyo, wakamfata, na taarifa ni kuhusiana na Jerut ndiye ambaye amewezesha kila kitu kukamilika, kwa maana ile ahadi ambayo aliitoa ndio ameenda kuikamilisha. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.